Msanii Diamond Platnumz anazidi kujitengenezea rekodi yeye mwenyewe, rekodi zake zingine anazivunja yeye mwenyewe baada ya kuwa msanii wa kwanza kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kufikisha watazamaji total views bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Diamond Platnumz again ameweza kuvunja rekodi yake hiyo na kutengeneza rekodi nyingine ya kuwa msanii wa kwanza kufikisha watazamaji total views bilioni 2 kwenye mtandao huo wa YouTube. Sarafina Jelly again Diamond Platnumz amekuja kutengeneza rekodi ambayo aliiweka yeye mwenyewe kuwa msanii wa kwanza kuwa na total views bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Again amekuwa na rekodi nyingine, yani ameongeza bilioni 1, yani kaongeza watazamaji bilioni tena, wamekuwa bilioni 2.
Oh, wangekuwa bilioni 1.5 hivi ningeshangaa.
Yes.
Yaani kwa nini ameshindwa kuweka nguvu ile ile apate B nyingine, lakini bilioni 1 plus bilioni 1 ina maana bro bado ameshikilia nguvu ile ile, kwa namna alivyokuwa ana promote kazi zake, kwa namna alivyokuwa anafanya kazi nzuri, ameongeza watu B. Bro, B ni watu wengi sana.
Bilioni 1 ni watu wengi sana, yani ukitaja kikawaida bilioni 2 unaweza ukachukulia kawaida, lakini just imagine watu bilioni unaongea
Umevuka elfu.
elfu, laki, milioni, watu bilioni, right?
Milioni ndio ngoja B. Hapo unacheza na namba baba, namba don't lie. Hapa ndo yule mwana wa Nigeria anaitwa nani yule Buju, anakuambia wanamwagilia watu hawa, wanamwagilia views hawa, views wa uongo, lakini
Yes. Anasema views wa uongo, yes. Lakini mimi nachoamini kitu kimoja kwenye haya mambo ya views wa YouTube, nachoamini ni kwamba platform yenyewe ya YouTube lazima kuna vitu wameviweka ambavyo huwezi ukatengeneza cheating yoyote.
No, tunaona hustling za Diamond Platnumz.
Yes.
Yani we can't lie. Hatuwezi kuwa mstari wa mbele tunaongea uongo.
Na ukimzungumzia Diamond Platnumz, nimebahatika kufuatilia sana akaunti yake ya YouTube.
Unaelewa?
Ni msanii ambaye anaposti vitu vingi sana kwenye akaunti yake. Umeelewa? Behind the scene, shows, sometimes hata zile unakuta tu ni movement za kawaida lakini anaposti. Tofauti na wasanii wengine unakuta mtu anaweka music video basi, kuna vitu vingine anaviposti tu kwenye Instagram yake basi.
But
So Diamond Platnumz kupata hii namba ni mimi nasema ana deserve kwa sababu ni mtu ambaye yuko na umakini sana kwenye platform zake.
as we said last time kwamba huyu jamaa ashajua kutofautisha business na lifestyle.
Yes.
Business anaiweka in business way, lifestyle anaweka in lifestyle way. Kwa sababu we mambo mangapi umeyasikia kuhusu Diamond Platnumz? Ushawahi kuona anachambana na mtu Instagram?
Hapana,
Hivi kuna mtu anatukanwa kama yeye?
yani Diamond kama kuzungumza ataongea mara moja, labda kumtaja mtu kwenye wimbo, baada ya hapo umsikii tena.
Ngoja nikupe mfano huu hapa. Diamond alikuwa anazungumzia amemtupa babake, sijui nini, yani for many years tangu anatoka.
Yes.
Lakini alikuja kufanya interview moja tu ambayo ilisimamisha mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Nasib Nyange.
Yani Nyange. And moja kati ya kitu ambacho anacho Diamond ni mtu ambaye huwa vitu vingi anavikusanya. Umeona kama issue ya Asake. Siku moja akifanya interview ya kutulia ataizungumza.
Atasema yote.
Yaani ni mtu ambaye utazungumza hata kujibu hapo hapo, ataendelea na harakati zake.
You understand? Kwa sababu ni mpango kazi unafanyika. This is business. Yani hauwezi, unajua the more unajibu kila mtu, the more anakuona unafikika.
Kawaida.
Lakini Diamond hata umseme vipi afikiki.
Unafikika.
Yani akitaka afikike inakuwa ni content ambayo inamuingizia pesa yeye. Kumbuka exclusive aliitoa pale redioni kwake Wasafi FM.
Yes.
Yani ni kwamba sawa, mimi nitakuwepo kwenye interview pale, ndazungumzia kila kitu. So kila mtu alisikiliza pale.
Na ni mtu ambaye kila kitu kama unavyosema anakichukulia as a biashara, kwamba anaona kabisa kwamba mimi hii content hiki kitu nikikiongea hakitokuwa na faida, lakini nikikiongea kwenye interview kitakuwa na faida kwa sababu watu wataenda YouTube kutazama.
You understand now. So we have billion, 2 billion. We deserve it, bro.
Yes, yani ni mtu ambaye yuko very active kwenye biashara kwamba
Na Harmonize kajifunza kwa huyu, ndio maana nakwambia yule ni firstborn wa WCB.
lakini
Sasa umeona njia zake naye anazopita.
japo kuna njia ambazo Harmonize, unajua Harmonize ni mtu ambaye yani hapo kwa hapo anaweza akakujibu, unajua ni kitu kama hiko.
Kuna vitu personal.
Lakini Diamond as we say kwamba ni mtu ambaye anaona no, nikizungumza hapa nitaenda kutoa content kwa watu, wakati mimi mwenyewe na sehemu yangu ambayo nikiweka hii content, kwa sababu anajua naye ni content, nikiweka hii content watu wataenda kutazama kule, tapata hela.
Ndawapa chakula. So as we said, YouTube wana mambo yao mengi tu. Kama ambavyo wewe uko makini na kazi yako, YouTube pia, YouTube ndio ofisi yao yani.
Yes.
The more unatumia YouTube, the more ofisi yao inakuwa. So lazima wawekea sana na kila kitu ambacho kinafanyika kwenye ofisi yao. Mara ya kwanza inaweza ikawa labda watu walikuwa wana fake views na nini, lakini numbers don't lie, bro.
Numbers don't lie.
Bro amefikisha bilioni 2.
Yes.
Sio mnaelewa?
Total views bilioni 2. Na ukiacha tu views, ukiangalia hata subscriber, Diamond ndo anaongoza.
Na hii ni rekodi yake mwenyewe anaivunja.
Anaivunja. Yaani tunaweza tukasema kwamba sawa, sawa, ndio watu wanajaza, ndio viwanja, lakini when you come to YouTube kuna Diamond Platnumz kwamba total views na subscriber yani ni kwake, ni nyumbani kwake, yani umwambii kitu.
Vitu vya kawaida sana.
Ni vitu vya kawaida.
By the way, kwa Tanzania yeye ndo anaongoza kwa kutazamwa sana YouTube. Anafuatiwa na Rayvanny pamoja na Harmonize.
Yes.
So utaona ni watu ambao wametoka kwenye mikono yake. Kwa hiyo bado tutasema ni yeye.
Na hata ukiangalia watu kama kina Rayvanny na Harmonize hata kwenye subscribe pia wapo katika namba za juu kwa wasanii ambao wana subscriber wengi kwa hapa Afrika. Umeona? So
I mean Harmonize na Rayvanny.
Yes.
Hawa ni watu ambao ni watoto wake.
Watoto wake. So yote kwa yote bado tunakwenda kwa Diamond.
Ni yeye. You understand?
Bado ni Diamond kwa sababu ukiona kama WIZKID ana wasanii kaimba nao kwenye soko.
Wakina Terry, wakina Davido, wakina Mayokun.
Davido ana wasanii wakina Mayokun. Lakini uone wakina Mayokun kuwa katika nafasi za juu kwenye platform kama hizo, yani kufanya vizuri. Tunaona wanatoa ngoma kali, lakini Diamond yeye mwenyewe anafanya vizuri and pia wasanii ambao aliwahi kuwasimamia wanafanya vizuri. Umeelewa? So ni mtu ambaye ana kofia mbili yeye mwenyewe, lakini pia anaweza kumproduce mtu na akafanya makubwa katika industry. Umeelewa? Tofauti na kuna wasanii kama tunavyosema kina WIZKID wana wasanii wao, lakini hao wasanii wao huwaoni wakiwa katika nafasi fulani hata labda kujaza, yani huwaoni katika record yoyote.
Buju alikuwa na Harmonize, I mean, hey, Harmonize tena.
Yes.
Na WIZKID.
Na WIZKID.
Lakini ndo hao pia ambao watoto wadogo akina Ruga wanakuja kuambia bro, nitajie ngoma zako 5 ambazo ukipanda stage unaimba na mashabiki. Afu na mimi nitataja zangu. Ni aibu kwa sababu hazipo.
Hazipo.
You understand?
Yes.
Ili wewe ujulikane unafanya vizuri nyumbani kwenu, lazima nje wakujue. Understand? Kwa hiyo kama wewe huko nje hawakujui, usiseme unafanya vizuri.
Usiseme wewe mkubwa.
Yaani usiseme mimi naheshimika sana, nani anakuheshimu? Unajua nyumbani kwangu nikifika tu ananiwekea maji ya kuoga, wakati ukifika kwenye daladala unasimama mzee na mabinti wadogo wamekaa hawakupishi. Uheshimiki bro.
Uheshimiki. Mimi nachoweza kusema kwamba Diamond Platnumz anafanya vitu vikubwa and lazima hii kitu tuseme, unajua, kwa sababu total views bilioni 2 sio jambo la kawaida. Kuna wasanii wakubwa ambao wanaonekana wakifanya makubwa sana kwenye viwanja, kufanya sold out, lakini wakija YouTube hata bilioni hawajafika.
Wanampisha kwanza kidogo.
Of course kuna wasanii kama P-SQUARE walianza muda mrefu, umeelewa?
Wanampisha kwanza kidogo.
Moja kati ya wasanii ambao walileta chachu kubwa sana katika muziki wa Afrika nje ya mipaka ya Afrika. Lakini ukiwaangalia hao wasanii yani bado hawajafika, yani inawezekana kwa sasa, kwa sababu ile kipindi wakati Diamond anafikisha total views bilioni, wale walikuwa na milioni 900.
Na washafanya collab na wakina Rick Ross, wakina mtu kama D'banj alichukuliwa na Kanye West.
Umeona, na walikuwa washatangulia muda mrefu.
Alikuwa anasimamiwa na Yeezy.
Yes. Yeezy.
Yeezy anayejua namna gani ana survive kwenye maisha yake.
Na bado still kwamba Diamond sasa hivi ameshika kijiti, ukiachana na wote ambao walimtangulia na wengine ambao wanaonekana sasa hivi, ila anazidi kufanya vitu vizuri. And moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Diamond kwamba huenda yeye akawa ana riski kubwa kuliko wasanii ambao wengine tunawaona.
Maybe.
YouTube ni moja kati ya platform inayotoa pesa and yeye anafanya vizuri kule.
Bado hatujazungumzia Spotify, hatujazungumzia Audiomack, yaani hatujazungumzia hizo streams service.
Umeelewa? Spotify, yes.
Sasa yo.
Of course, hii ni kubwa sana kwa Diamond, kubwa kwa Tanzania kwa sababu ni msanii wa kwetu hapa ndani ya Tanzania. And Diamond katengeneza record nyingine, kajivunjia record ya mwenyewe ya kuwa na total views bilioni 1. This time amekuwa na total views bilioni 2 kwenye mtandao wa YouTube. Ndio msanii pekee kutokea hapa ndani ya Tanzania. Of course, ni msanii pekee ambaye anaongoza na wa kwanza katika nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara.
By the way nikwambie hajashare chochote.
Watazamaji bilioni 2.
Hajashare chochote, mambo ya kawaida.
Hajaposti chochote kwake, naona it's like yo, jambo la kawaida.
Labda atakuja kushare, lakini it's normal thing to him.
Hata ya World Cup, FIFA World Cup hajashare.
Bado atakuwa kalala.
Yo, hii ni Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Sarafina Jerry and of course tulikuwa tunaliangalia swala zima la msanii Diamond Platnumz kufikisha total views bilioni 2 kwenye platform ya YouTube na kuwa ndiye msanii wa kwanza kuwa na views wengi, total views wengi kwa wasanii ambao wako kusini mwa jangwa la Sahara.